Hapa nataka kukupa picha ya miujiza mikubwa mitatu ya lazima. Ninaposema ya lazima, maana yake miujiza mingine ni muhimu, lakini sio lazima. Lakini hii inayokwenda kuitaja ni lazima. Na ulazima wake utauona kwa sababu imesheheni misingi ya ule ukombozi wa Yesu Kristo msalabani. Muujiza mkubwa wa kwanza na wa lazima ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka Yesu alisema katika Yohana 3:3-6. Maelezo hayo yote yanazungumzia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unaona kwamba wewe katika asili yako binadamu wa kawaida huwezi kuingia mbinguni hata kama unataka. Na hakuna unachoweza kufanya kikakupa haki ya kuingia mbinguni. Hakipo. Shika dini sana, shika torati sana, shika maandiko sana, lakini hivyo vitu utashika vinaishia kichwani kwenye nafsi, lakini huingii mbinguni. Yesu anasema kuingia mbinguni ni kwa muujiza, na muujiza huu unaitwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa katika muujiza huu kuna vitu vinavyofanyika ndani ya muhusika. Cha kwanza ni kupokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Si umezaliwa mara ya pili? Yohana 1:12-13. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake. Anaelezea jinsi walivyozaliwa na Mungu na sio na wanadamu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa na Roho Mtakatifu katika roho yako. Huu ni muujiza mkubwa wa kwanza na wa lazima. Ukitafuta miujiza mingine, hata ukiipata miujiza mingine, kama hujapokea muujiza huu, hiyo miujiza mingine ni ubatili. Hufiki mbali. Na sio kufika mbali, hujaenda kokote. Unaweza kuwa na afya nzuri, unaweza kuwa na kipato kizuri, unaweza kuwa na akiba ya mali na ukaonekana huna mahitaji ambayo binadamu wengine wanalia nayo. Lakini kama hujazaliwa mara ya pili, wewe ni mfu, ni marehemu anayetembea. Hivyo ndivyo Biblia inavyokutafsiri, ndivyo Yesu anavyotafsiri. Kwa hiyo muujiza wa kuzaliwa mara ya pili ni mkubwa na wa kwanza na wa lazima. Sasa muujiza huo unaitwa kuokoka, unaitwa kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Hayo yote ni majina, lakini kinachotajwa hapo ni badiliko la rohoni linalofanywa na muujiza wa Roho Mtakatifu baada ya kupokea Injili ya Kristo. Ndio maana maombezi ya kwanza ni ya kuzaliwa mara ya pili. Huo ndio muujiza mkubwa wa kwanza. Unaweza ukawa unataka uponyaji, unaweza ukawa unataka mtoto, unaweza ukawa unatafuta mume, uchumi, yote hayo ni mazuri, ni ahadi za Mungu, lakini muujiza wa kwanza ambao ndio msingi wa hata hiyo miujiza mingine inapokuja, sharti kuzaliwa mara ya pili. Ni lazima. Sasa kitu kingine ambacho Kinapatikana katika kuzaliwa mara ya pili. Unapata asili ya uungu toka utumwa wa dhambi. Hapo ndipo kuna muujiza hapo, kwamba ulikuwa mtu wa asili ya dhambi, ghafla asili yako inabadilika ndani, unapokea asili ya uungu ndani, ambayo sasa huwezi tena kutenda dhambi kwa sababu asili ya dhambi haiko ndani yako tena. Huo ndio muujiza. Huo ndio muujiza. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 10. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 10. Unaona hapo kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala hawezi kutenda dhambi. Anasema kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Uzao wa Mungu unakaa ndani, asili ya uungu imeingia ndani yake alipozaliwa mara ya pili. Hiki kitu Yesu amekielezea na mitume wakakielezea, lakini shetani anacheza sana na akili zetu tusielewe katika eneo hilo, kwa sababu ukielewa utafunguka, utaokoka. Jambo la tatu ambalo katika yale muhimu ya kuzaliwa mara ya pili, jambo la tatu la muhimu ni jina lako kuandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima. Jina lako kuandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima, Luka 10 mstari wa 20. Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake waliokwenda kutoa pepo, wakaleta taarifa akasema, Bwana, hatimaye Bwana, hata sisi mapepo wanatutii. Akawaambia, msifurahi kwa kuwa mapepo wanawatii, furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu mmezaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili unapata asili ya uungu, lakini unapata na uraia wa mbinguni. Uraia wa mbinguni, wenyeji wako unakuwa ni mbinguni, sio duniani tena. Duniani unabaki kuwa ni balozi, msafiri, mtu anayepita. Hakuna mpitaji anayetaka kujenga nyumba kwenye kituo cha basi wakati saa 8 basi linakuja. Kuna watu hawajui hilo. Kuna waamini wasiojua hilo. Wanajenga ufalme wa dunia wakati wao sio wa dunia hii, na wanaondoka wanakosa vyote. Wanakosa mbingu na hata ule ufalme wa dunia hii hawajaumiliki kama walivyotaka. Mimi nilidhani matajiri wakubwa wa ulimwengu ni watu walioridhika, lakini kwa utafiti niliofanya, hakuna watu wenye shida kama matajiri wa ulimwengu huu. Hakuna watu wenye shida kama matajiri wa ulimwengu huu. Kwa sababu utajiri ule ni mizigo kwao na ni watumwa kwa utajiri huo. Utajiri huo hauna lolote, hausaidii chochote. Alafu eti wanatoa pesa kutengeneza mashine ya kwenda mwezini. Unafikiri kuna akili hapo? Kwenda mwezini kunasaidia nini? Afadhali akina mama wanaokwenda mwezini kila mwezi, kwa sababu kuna faida tunaziona. Lakini matajiri wanataka kwenda mwezini. So what? Haya, umefika mwezini bana. Ni nini kimetokea sasa? Yaani ni kitu gani kinabadilika ulimwenguni kwa sababu umefika mwezini? Tunataka kwenda Mars. Haya, nenda mpaka Pluto. Haya, ukifika Pluto inakuwaje? Ni nini kinachobadilika kwa wewe kwenda Pluto? Kwa sababu tu ni baada ya kutoka Pluto tu tunakuweka kaburini. Siku zako zinafikia ukomo, hujazaliwa mara ya pili, unakwenda kaburini, roho yako inakwenda kuzimu, unakwenda kuchoma moto. Na ulifika Pluto. Vile ambavyo vinaonekana ni hekima ya juu ni upumbavu. Ni upumbavu ulio kubuhu. Wangepewa hizo PhD za upumbavu. Na actually zipo za upumbavu. Kila unachokipewa kama shahada, lakini hakikufanyi Ukasogea hatua moja rohoni katika ulimwengu wa roho, ni ubatili. Ni ubatili. Wewe jisifu, tamba, tembea, nini na nini, tunakusubiri tu. Tunakusubiri yafikie hapo mwisho. Sisi wengine tuko hapa hatuogopi kufa kwa sababu tunajua tunakokwenda. Yaani ukisema jamani, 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 utakufa, mbea. Nife mara ngapi? Nishakufa siku nyingi. Toka nilipompokea Yesu nilikufa katika ulimwengu wa dhambi. Nikazaliwa katika ulimwengu wa mbinguni. Ni raia wa mbinguni. Sasa ninaogopa kwenda mbinguni ambako ndiko uraia wangu ulipo. Siogopi kwenda mbinguni. Ukiona nang'ang'ana hapa ni kwa sababu sitaki kwenda mbinguni nikiwa fukara. Nataka thawabu. Na thawabu nimepewa fursa hiyo. Naomba Bwana Yesu, sitaki thawabu duni. Nataka thawabu kubwa. Na thawabu kubwa inahitajika muda. Niongezee muda. Nataka watu bilioni 1 katika miaka 7, ikiwezekana wewe mifupi zaidi. Sasa isiyo bilioni 1 tu, wawe bilioni 3 ikiwezekana. Sasa ikiwa hao bilioni 1 majina yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, mimi naona fahari ya kwenda mbinguni kwa sababu bilioni 1 imeandikwa mbinguni. Iko nguvu ya Mungu imeanza kutembea. Msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii. Furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Kwake yeye aaminiye. Mungu ni mwaminifu. Kama tunakuamini,
Sasa huo ni muujiza mkubwa wa kwanza na wa lazima, kuzaliwa mara ya pili.
hawezi kujikana mwenyewe.
Hakuna asiloweza leo,